Tunapoomba unaweza fikiria maombi tu ni maneno. Praise the Lord. But mbinguni maneno yako ni kitu kinaweza guzika. Praise the Lord. It is something that it can be touchable. Kwa sababu maombi kama mbinguni kama sio kitu inaweza guzika, iliongezwa aje uvumba? Praise the Lord. So inapofika mbele za Bwana inakuwa kitu kinaguzika. Praise the Lord. Na ni vizuri kuomba maombi mazuri, kwa sababu maombi mabaya hayawezi ongezewa kitu. Praise the Lord. Hayawezi kukubaliwa. I think huyu malaika, kwa sababu ukiangalia hapo inasema malaika ya watakatifu. Praise the Lord. Lazima maombi yaombwe na mtakatifu na uombe maombi matakatifu. Praise the Lord. So yakaongezwa uvumba, alafu yakaashiriwa. Praise the Lord. Na kukawa na kukasikika gurumo, sauti ya radi, sauti ya umeme na tetemeko la nchi. Wakati maombi yanafanya nini? Yanajibiwa. Praise the Lord. So tutakapoomba maombi inaweza guza moyo wa Bwana. Na tumeingia hapa siku ya leo nikuambie that your prayer can touch the heart of God. Inaweza guza Mungu. Na ile hali hata kana kwamba umeandikiwa nini, inaweza guza Mungu na hali ibadilishwe. Praise the Lord. One thing about nimekuja kuelewa ni ya kwamba Biblia husema ya kwamba kile kinachofanya tusipewe, tunakosa kupewa kwa sababu hatuombi. Si ndivyo maandiko inasema? Kile kinachofanya tusipewe, tunakosa kupewa kwa sababu hatuombi. Alafu inaendelea kusema, na wakati mnapoomba, mnaomba vibaya. So unastahili ili uguze Bwana, know how to pray, then know how to pray well. Jua kuomba vizuri. Amen. Na mtu yeyote ambaye atajua kuomba na kuomba vizuri, utakuta maisha yake yakiwa na utofauti. Mimi naombea kanisa siku ya leo, jueni kuomba na wacheni maombi yenu yaguze Mungu. Praise the Lord.